Kwa hivyo, mara nyingi tunagundua marafiki wetu wengi, jamaa, wanafamilia ambao wana uvimbe mdogo kwenye shingo, na karibu inadhaniwa kuwa ni sehemu ya miili yao, na unajua ndivyo shingo zao zilivyo. Kwa hivyo, mara nyingi wana uvimbe rahisi wa tezi ya thyroid. Kuna tezi ya thyroid iliyoko kwenye shingo ambayo ina uvimbe mdogo ndani yake ambao hufanya koo lionekane limejitokeza kidogo. Huu ni uvimbe rahisi, na hawa wanapokwenda kwa madaktari wengi hapo awali na wanapochunguzwa, na ili kugundua tatizo ni nini, wanapewa uchunguzi wa ultrasound, na uchunguzi wa ultrasound utaonyesha uvimbe, na uvimbe huu hautakuwa wa saratani, uvimbe rahisi sana, na madaktari wengi wangependekeza kwamba hakuna cha kuhofia, waache tu. Kwa hivyo sasa kusubiri kumekwisha. Hakuna kusubiri tena kwa uvimbe wa thyroid kuwa saratani katika hatua ya baadaye ya maisha yako, na kisha uanze kufuatilia kuondoa tezi ya thyroid. Kabla ya hapo, unapoona uvimbe, sasa tunaweza kutibu kwa radiolojia ya upasuaji bila makovu, huduma ya siku, na unaweza kuendelea na kazi siku inayofuata. Kwa hivyo, hii haitazuia shughuli zako za kila siku. Na pia, utaratibu huu ni rahisi sana. Kuna matibabu mawili makuu ambayo tunaweza kutoa kutoka kwa radiolojia ya upasuaji kutibu uvimbe huu wa tezi ya thyroid. Moja, ikiwa una uvimbe mdogo, tutaweka sindano ndogo ndani ya uvimbe na kuuchoma. Terminolojia hii inaitwa ablation. Katika ablation kuna uzalishaji wa joto unaotokea eneo maalum sana, uzalishaji wa joto wa 3 5 ndani ya uvimbe, na huo hupunguza uvimbe kwa muda wa mwezi mmoja hadi mitatu. Uvimbe huu utaanza kupungua na kufa. Aina nyingine ya matibabu ni embolization. Je, tunazingatia lini hii embolization? Sasa ikiwa una uvimbe mwingi kwenye tezi ya thyroid na shingo yote imevimba, hatuwezi kuendelea kuchoma uvimbe wote. Ni utaratibu mgumu sana. Wakati huu tunapendelea kufunga usambazaji wa damu kwa uvimbe mwingi. Kwa hivyo, ukosefu wa lishe katika uvimbe huu na uvimbe huanza kupungua. Na huu ni mchakato rahisi sana. Hahitaji kukaa hospitalini kwa muda mrefu. Hakuna kukatwa kwenye shingo yako. Hakuna kovu. Na ni teknolojia ya hali ya juu sana inayotumika. Katika embolization tunaingia kwenye usambazaji wa damu wa tezi ya thyroid, ilhali katika ablation tunaingia moja kwa moja kutoka kwenye ngozi hadi kwenye uvimbe huo na tunauchoma. Kwa hivyo, ukiona uvimbe kwenye shingo yako au ya rafiki zako, familia, jamaa, usipuuze. Jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni kupata uchunguzi wa ultrasound, na katika uchunguzi huo tunapata kujua ni uvimbe ngapi, umewekwa wapi na uko katika kundi gani. Kisha unaweza kuhitaji FNAC, ambapo hii ni sitologi ya sindano ndogo, ambapo sindano ndogo inapita na tunapata kujua kama uvimbe huu ni wa saratani au la. Mara tunapojua aina ya uvimbe, basi matibabu yanapangwa. Na utaratibu wa kisasa zaidi usio na kovu ambao tunao ni ablation ya tezi na embolization. Kama wewe ni mgombea anayefaa kwa hilo, tuna kituo cha kisasa katika hospitali za Apollo. Asante.